Teko kioski asha. Kufuma niko mtini. Bwana asifiwe sana. Nikibeba vitabu hapa huko ndani na miguu. Tunatoka Ronge Mwakaleri, tunakuja na miguu, tunakuja kubeba vitabu hapa. Ile kioski ilikuwa pale pale. Miaka na 60 ziko. Na shilingi ndechifika 3,000. Inafikaga 2,000 na chebechesi ya mpaka na chesi kwa majani ka shilingi hivi. Na ile nini, ile peremende ndogo ndogo. Basi ikipiki sana chachurilwa chikaona chachua chafika 1,000 hivi. Madhabahu za pale hazitaki kioski. Nina mpaka sasa unaona mpaka sabuni ya shilingi 20 inakatwa katwa iuzwe ya shilingi 50 50 nini? 5 5. Yaani madhabahu za pale hazitaki ununue kitu ya kupita 100. Sijui kama nazungumza na watu. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka uweze kuelewa na uweze kufahamu mambo ambayo tunayofundisha hapa ya madhabahu, uweze kuelewa. Ukiona shida kama hiyo, ujue hapo bado kuna madhabahu bado inazungumza. Haleluya. Na ukipata sana hiyo area watu hawakufagi vifo, yani kifo chake boru. Mpaka uwo mndu ulwale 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 umere kichuku nemitasino umere kijiji. Vandu vichange mpaka vikore velicho de changa ukumorida changa yai taba kichuku bya manya be namndo. Unajua sasa kijiji imejitoa. Unanipata? Na unajua huwezi kurudi nyuma, bado unazidi kwenda na hata maombi yafanywe ya mwezi uko pale pale. Haleluya. Sasa ujue yale ni madhabahu, na kama wewe ni mtu wa Mungu ulio mahali pale, lazima ukuwe ni mtu wa kuomba sana, maanake yale madhabahu ya pale ni madhabahu ya umaskini. Ndio unanipata? Madhabahu ya nini? Ya umaskini. Na madhabahu yale ya umaskini, wakati Yesu alipokuwa anakuja katika ule mji wa Gerasa, yale madhabahu haikuwa rahisi Yesu kuja kufika pale. Halo? Wale wanasomaga Biblia utaona wakati walikuwa katika feri, katika meli wanakuja Gerasi, baada kavui vifo, walikuwa karibu kuuawa na mawimbi. Unanipata?